Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment.
Ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, ndugu zangu, tunakutana tena kama ilivyo ada, ni Dr. Yakut kama ilivyo ada katika chaneli yetu ya YouTube kule. Unapokwenda kule kwenye chaneli yetu ya YouTube unaandika DR Yakut, yani Dr. Yakut, basi unaweza kuungana nasi moja kwa moja na kutazama masomo yaliyopo. Kwa wale ndugu zangu wenye fani ya utabibu kama mimi, basi moja kwa moja waingie kule na wajifunze masomo yaliyopo, na wanaweza wakaandaa tiba kwa ajili ya kusaidia jamii. Na ni ruksa kwa mtu yeyote kuandaa chochote katika kukopi kule, akakosoa ama akaongeza ama akatengeneza na yeye, kisha akawasaidia watu wengine, na ndiyo lengo la kufungua chaneli hiyo, ili kuwasaidia watu katika tiba. Na leo ni jambo adhimu nimekuja nalo, tutazame nukta inayosumbua dunia, nukta inayosumbua jamii, jambo zima la nguvu za kiume. Kabla sijatoa somo kulingana na muda, nitoe pointi tano za msingi ambazo zinatusibu wanaume wengi katika nukta hii, alafu kisha ndio nikupe dawa mujarabu ya kutibu nguvu zako za kiume. Hata kama utakuwa ni kikongwe wa miaka 120, kwa taratibu hizi na mfumo huu, kama utazingatia sawa, unaweza ukaoa hata wanawake 10, 20, hata 30 na ukaperform. Hiyo biidhnillah haina shaka, na si kufanyiwa majaribio, ndiyo inayofanyika na watu wananufaika na nukta hiyo. Na ndugu zangu, katika nukta hii ya tiba ya nguvu za kiume kuna nukta za msingi tano ambazo wanaume wengi hatujazifahamu, ambazo zinatutesa, alafu kisha sisi tukaenda kutafuta tiba za nguvu za kiume. Unamkuta mtu leo ana miaka 30, ana miaka 28, ana miaka 30 na hata miaka 40 hajatimiza, naye ni muathirika na ni muhanga mwenye kutafuta tiba ya tatizo hili. Haiwezekani kisheria, kiafya iliyokamilika kwa mtu mwenye umri huu akawa na shida hii. Hebu tuzingatiane kidogo katika nukta za msingi. Ndugu zangu, dunia inatukabili sisi wanaume katika changamoto nyingi mpaka tunashindwa kuperform vizuri katika jambo la kindoa. Sehemu ya kwanza ambayo inatukabili sisi wanaume ni jambo zima la kumzoea mwanamke ambaye unaishi naye. Hii ni nukta ya msingi, tafadhali izingatie. Nukta ya msingi ambayo inatuathiri sisi wanaume katika maisha yetu ya kindoa kushindwa kufanya vizuri ni mazoea ya kuzoeana baina yako na mkeo, au wewe mwanamume kumzoea zaidi mkeo kiasi kwamba anakuwa hakuhamasishi. Ili utaniunga mkono kwa wewe ambaye umeweza kuoa wanawake zaidi ya mmoja ama una wanawake zaidi ya mmoja, unaweza ukawa na mkeo hapa nyumbani ukafanya naye riziki zako za utafutaji wa watoto za kila siku ambazo zinafahamika, lakini ukaenda mara moja tu, umejitahidi basi ni mara mbili, na au ni wachache pia wenye kwenda mpaka mara tatu, lakini ukashindwa kabisa kufanya chochote, ama ukafanya mara moja kisha ukashindwa. Lakini utakapokwenda nyumba nyingine, kwenye sehemu nyingine kwa mwanamke kama huyo, unaweza ukaperform ukakimbiza mpaka mara tano mpaka mara sita, riziki ya utafutaji watoto ikawa ni kubwa zaidi, ukafanya vizuri zaidi kwa game za kutosha. Vijana wanasema ukienda kucheza mechi za ugenini, ukienda kucheza Ndondo Cup unafanya vizuri zaidi kuliko unapocheza home, lakini away unafanya vizuri. Tatizo la wengi kwamba mtu anakuwa ameshaishi na mke wake miaka 10, 20, wamezaa, wanakaribia kujukuu ama wamejukuu. Mwanamke huyu wewe umemzoea, hata akibadilisha nguo hapo hawezi kukushtua abadan. Lakini ukikutana na mwanamke ambaye ni mpya kwako, hujamzoea, unaweza ukaperform vizuri kuliko yule uliyemzoea. Tatizo lako hapa wewe sio nguvu za kiume, tatizo lako wewe hapa ni saikolojia tu ya kumzoea mkeo. Na ndiyo maana ukisafiri ukaenda ukikaa miezi miwili mitatu, ukirudi unafanya vizuri zaidi kuliko unapoishi nyumbani. So we can say that about this. Kwa wale wenye kusafiri mara kwa mara, wanaporudi huwa wanakuwa na chachu na hamu za wake zao na wakafanya vizuri kuliko sisi au wale ambao wanaishi na wake zao siku nyingi zaidi. Nukta ya kwanza ni kumzoea mwanamke. Ndio maana kuna faida kubwa ya kuoa wanawake wengi, mke zaidi ya mmoja. Yale mabadiliko wanawake huwazoei, basi nao una perform zaidi. Nukta ya kwanza, sio udhaifu wa nguvu za kiume. Ama nukta ya pili, ndugu zangu, ni macho ya kutazama sana mitaani ama kutazama picha za ngono. Hii inakuathiri wewe kisaikolojia, na unaporudi nyumbani unashindwa kuperform kwa sababu tayari umeshaona na umesha kinai.
Tayari umeshaona na umesha kinai. Kwa hiyo unapokutana na mwenzako au mwanandoa wako, hakuna la ajabu ambalo analoweza kukuonyesha. Kwa hivyo jiepushe pia na kutazama picha za ngono, picha za uchi. Jiepushe na kutazama wanawake wanaovaa vibaya mitaani, ukatazama mpaka ukaridhika. Utakapofika nyumbani utajikuta hauna jambo lolote, kwa sababu hivi vitu ili vinoge unatakiwa uvimisimisi na vijifiche jifiche, kwa sababu vinatumika kihisia. Usitafute nguvu za kiume, jichunguze na hapa. Kwa haraka haraka sasa tutakimbia. Nukta ya tatu ni mtu mwenye kutumia njia ya kujichua. Mtu mwenye kutumia njia ya kujichua haswa kwa wale wenye kuchelewa kuoa kwa mazingira ya kielimu ya kusoma. Kesi nyingi tunazokutana nazo katika taratibu zetu za kitiba ni mtu ameanza kujichua tangu yuko shule ya msingi au tangu yuko sekondari mpaka anaingia form 6, form 5, form 4, mpaka anaingia chuo, mpaka anamaliza chuo, mpaka anaanza kazi zake, anaanza majukumu. Anapokuja kuoa sasa anakuwa ameshajimaliza tayari. Hii hapa pana matatizo matatu mpaka mawili. Moja, unakuwa na tatizo kweli la udhaifu wa nguvu za zile za kiume, kwa sababu umeshaziathiri mwenyewe kwa kuzipiga kwa mkono wako ama kwa sabuni zenye kemikali. Pili, utakuwa umeathirika pia kisaikolojia, kwa sababu kila unapolifanya hili jambo unatumia sana fikra za kiakili kuliko jambo lenyewe la kuona kwa macho, kwa sababu unayefanya naye huwa hayupo isipokuwa yupo akilini. Kwa hiyo saikolojia umeshaivuruga, tiba yako ni tofauti sana. Tatu, mara nyingi wenye kufanya mchezo huu huwa wanafanya katika sehemu isiyokuwa tahara, kwa maana ya sehemu ya chooni au bafuni, huwa wanaingiwa na mashetani wa kimahaba, nao pia huchangia. Kwa hiyo kipindi unajihisi kwamba umeathirika na jambo, lakini pia kumbe umeingiwa na shetani huyu, umeingia katika madhara. Kwa hiyo una namna tatu za kutibiwa wewe katika nukta hiyo, kwa sababu ya athari ambazo umejisababishia na matokeo ya athari uliyojisababishia, na shetani alikuona mara kwa mara ukifanya hivyo, naye pia akaona wewe unazika jambo hilo, pia akakuingia. Changamoto tatu zinakukabili. Hii ni namna ya tatu pia ya watu kuhangaika katika dunia, hasa sisi wanaume, na zote zinatibika, lakini kila moja na namna yake. Kwa hivyo wewe usikurupuke kufuata dawa za nguvu za kiume na kuhangaika aliyakuwa kuna mengineyo huku umeathirika. Lakini jambo la nne kwa haraka haraka, ndugu yangu mtazamaji wangu, mfuatiliaji wa vipindi vyangu, kwamba njia ya nne ni mkeo kuto kujiandaa wewe unaporudi nyumbani. Tazama mechi za ugenini, Ndondo Cup, watu wanapokwenda kucheza away mbali, kila unapokutana na malaya wako au na mwanamke wako wa nje ama huyo, kila unapokutana naye mara nyingi anakuwa tayari ameshajiandaa vizuri, yuko vizuri, ananukia, amevaa vizuri, yuko safi. Mnakutana kama ndio guest sehemu safi ambayo imeandaliwa, imesafishwa na kila kitu. Mkifika mnakwenda kuitumia tu sehemu iliyokuwa na shuka safi, kila kitu kisafi, na mkeo msafi, na mnakutana mkiwa wote wasafi, nywele zimeandaliwa vizuri, unafanya vizuri zaidi. Lakini wake zetu wanapofika nyumbani, pengine ni mjamzito, mnyonyeshaji, mlezi, mpishi, mfanyabiashara za hapa na pale, hajiandai kujiandaa kwa ajili ya kukupokea mume wake. Kwa hivyo huna hisia naye kwa sababu hajiandai kwa lolote. Mwanamke amekuzoea, mmezoeana, kwa hiyo kila anapokutana na wewe hana maandalizi. Mwanamke anukii, mwanamke hajavaa nguo nzuri, mwanamke hajasuka nywele yake vizuri, mwanamke hajaandaa kitanda vizuri, hajakiandaa chumba vizuri, hakuna lolote zuri ambalo ameliandaa la kukuhamasisha wewe. Aliyakuwa awala mtaani, kila anapokutana na wewe anajua kwamba anakutana na mtu wake muhimu, huwa anajiandaa. Na hata huyo awala utakapomwoa ukamleta ndani ya ndoa, naye pia atajisahau kama anavyojisahau huyo mkeo wa hapa nyumbani, naye hatajiandaa. Anajiandaa kwa sababu huko pamoja naye, anakutana na wewe mara moja moja, ana lengo lake naye kwenye akili yake. Hiyo ni nukta ya nne ambazo ni nukta za msingi sana. Kama mwanamke pia hatojiandaa uwanja na heleni nzuri na bangili nzuri na vitu vingine vizuri vizuri ambavyo ni kukuvutia wewe, changamoto itakukabili. Lakini jambo la tano kwa nukta ya haraka, kabla sijaingia kwenye kukufundisha wewe tiba, zingatia sana, kila kazi katika mwili wa mwanadamu ina vyakula vyake. Bondia ana vyakula vyake ili apate nguvu za ubondia wake. Mwanariadha ana vyakula vyake ili asinenepe, awe na afya njema katika kazi yake. Kadhalika mcheza mpira ana vyakula vyake. Waulize wacheza mpira wana vyakula vyao ili awe na nguvu na kuweza kufanya vizuri katika mpira wake, katika kazi yake. Madereva wanaosafiri nchi mbalimbali masafa ya mbali wana vyakula vyao kama kahawa, tangawizi, alkasusi, mpaka mirungi, mpaka sigara, baadhi ya sigara zinazokuwa kali ili kuondoa usingizi, kuweza kuperform Katika safari zake. Wewe mwenye ndoa, mfanyaji wa tendo la ndoa, mwenye wanawake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, hata wewe mmoja huna chakula cha aina yoyote, wewe unategemea nini ikiwa wenzako wote wana vyakula vyao? Kwa hivyo kila kazi ina chakula chake, na hata wewe unaifanya jambo hili mwenye ndoa, wewe hiyo pia ni kazi ambayo inatakiwa uigharamie kwa vyakula maalum. Turudi nyuma kidogo, wazee wetu walikuwa na vyakula maalum kwa ajili ya waume zao na vyakula maalum kwa ajili ya familia kwa ujumla. Ugali wa mtama, ugali wa namna fulani, lakini mzee atatembea, atapata dafu, atapata muhogo mbichi, atapata uji wa ulezi, atapata uji wa ngano, atapata kinywaji kizuri chenye kumtia kitu chochote mwilini. Kutwa nzima ukitazama asubuhi yake mpaka jioni yake, mzee amekula virutubisho tupu vya kutengeneza mwili wake kwa ajili ya kuperform katika kazi zake za kindoa. Wewe kuanzia asubuhi, umeamka asubuhi, umekunywa chai ya rangi na mandazi, hata kama ni maziwa, maziwa yenyewe yamejazwa maji kibao, ng'ombe mwenyewe ametia maji, muuzaji ametia maji, aliyenunua naye kuchemsha naye ametia maji, anayekuuzia wewe ametia maji, na wewe mwenyewe ukinywa tena unakunywa na maji. Maziwa hayo maziwa gani? Umekunywa chai na mandazi, umeongeza nini katika mwili wako katika sehemu ya afya ya uzazi? Mchana umekula ugali wako mweupe, ugali wa sembe, ukakala na marage yako, ukala na vijipande vidogo vidogo vya nyama kwa mama ntilie. Niambie hapo umeongeza nini katika afya yako ya uzazi? Usiku umerudi nyumbani umekula wali na samaki wa kuungwa na mchuzi na mafuta. Hebu niambie umeongeza nini katika afya yako ya uzazi? Sasa unadumu hivyo ndani ya mwezi mzima, wiki, miaka 2, miaka 3 kwa mfumo wa vyakula vya namna hiyo. Ni nini unachokiongeza katika afya yako ya uzazi? Kwa hivyo ni lazima mboga iungwe kwa nazi nzuri, mboga iungwe kwa karanga nzuri, mboga iungwe katika ikiwa hata chukuchuku, ule ugali wenye hazi ya hivyo matunda yapatikane, vyakula maalum kwa ajili ya afya ya uzazi huo unakula mara kwa mara ili kuimarisha afya yako ya uzazi. Kwa hiyo unaweza ukawa na hisia nzuri, unaweza ukawa nguvu unazo, lakini sehemu zile ambazo mambo yanatengenezwa hakuna chochote ambacho wewe umeingiza. Umeingiza soda, umeingiza chai ya rangi, umeingiza majani ya chai, umeingiza vitu ambavyo havitengenezi chochote. Umedumu hivyo miezi 6, mwaka, utapata tabu tu. Kwa hivyo rudi katika mazingira yaliyokuwa halisi kwanza, jiepushe na mambo yasiyokuwa ya msingi ili uturudi katika utaratibu wetu. Sasa ziko namna nyingi za tiba katika matatizo ya nguvu za kiume. Huyu mwenye mashetani ana tiba yake ambayo sio hii ninayotaka kuielekeza hapa, na huyu aliyejichua kwa 100% juu ya tatizo lake la nguvu za kiume kwa kujichua, naye namna hii itamfaa, lakini kuna nyongeza ya namna pia inabidi ajichue kama alivyojichua ili kutengeneza mazingira kuwa sawa. Na huyu aliyeathirika kisaikolojia naye pia ana namna yake ya utabibu. Mimi leo nakufundisha dawa ya nguvu zako mujarab kwa mtu ambaye amekosa chakula bora kwa muda mrefu, tunamrudisha hapa, itamsaidia. Kwa mtu ambaye amejichua kwa muda mrefu, hii itamsaidia, lakini sio kwa 100%, kwa 70% mpaka 80%. Ikiwa umeathirika sana kwa kujichua, iko namna nyingine ya kuongezea katika nukta hii nitakayoielezea hapa. Na mtu ambaye pia ameathirika kisaikolojia, hii haitomsaidia kabisa. Huyu ana somo lake na njia yake ya kumweka katika hali ya sawa. Lakini njia hii itakusaidia wewe ambaye pia ni mzima, ambaye hayo matatizo yote niliyoelekeza hauna, itakuzidishia nguvu. Na kwa yule ambaye kiume kimeanguka kabisa, lakini amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake akiwa mzima, basi na yeye hii itamsaidia kwa 100%. Tazama tiba ya nguvu za kiume mujarabu, hata kama ungekuwa wewe ni mzee wa miaka 120, 140, njia hii itakufaa. Tumia njia hii kisha utatupa mrejesho katika YouTube yetu ya Dr. Yakut. Naam, bismillahir rahmanir rahim.